Okay, sasa hii ndo akaunti yako ya BITABUY Market. Sasa baada ya hapo uta login katika akaunti yako kama hivi, utaweka username lakini pia utaweka password ili uweze kuingia kwenye akaunti yako. Kumbuka password yako ni siri yako. Baada ya hapo nitagusa sign in. Baada ya kuweza kusign in guys, kumbuka utapata utaratibu wa kuona akaunti yako jinsi ilivyokaa, na hii ndo dashboard yako, yani muonekano wa akaunti yako jinsi ilivyo. Kwa hiyo baada ya kuona muonekano, kama unaweza kuona kabisa hapa, nitakuelekeza baadhi ya vitu. Hapo juu kabisa itakwambia hi Tanzania 255, hilo ndo jina lako. Then hapa chini itapata na kuonesha notification, yani itakwenda kuonesha taarifa za maendeleo ya kila siku. Kama hapo patakuwa na taarifa kama mnavyoiona. Sasa kwangu mimi hapa sasa hivi haipo, ila zinakaaga hapo. Kama kuna task kutazama video utakuwa unaambiwa hapo. Na hii welcome bonus 10,000, yani baada ya kujisajili tu nimepata welcome bonus. Na balance nilionayo mimi sasa hivi kwenye akaunti yangu ni 700,000. Kwa hiyo hii ni pesa ambayo nimeipata kwenye akaunti yangu ya BITABUY. Lakini kama unaweza kuona huu muonekano wote, unachotaka kufuata hapa baada ya hapo ni nini? Baada ya hapo utahakikisha kwamba unaenda kwenye vile vimistari vitatu pale juu. Twende pamoja, utaenda kwenye mistari mitatu hapo juu. Lengo ni kuelekeze uelewe vizuri namna ya kuitumia akaunti yako ya BITABUY Market. Baada ya kufika kwenye vile mistari vitatu, utaona taski nyingi nyingi kama zilivyo. Nitakuelekeza moja baada ya jingine. Lengo langu ni uelewe. Hii sehemu ya kwanza ni cash out, yani ukihitaji kutoa pesa yako na inaenda kwenye namba ya simu ambayo ulijisajilia, na unaweza kutoa pesa katika video, TikTok, ads, yani kila sehemu unaweza kutoa pesa yako vizuri kabisa. Kwa hiyo ukija ukataka kutoa pesa yako, utachagua sehemu ambayo unataka kutoa pesa, na baada ya kuchagua sehemu ambayo unataka kutoa pesa, utaangalia namba yako ya simu inayoonekana ni sahihi, kisha utaandika kiwango ambacho unataka kutoa. Baada ya hapo utagusa withdraw, na baada ya withdraw, baada ya dakika 1 mpaka 3 pesa yako itaingia kwenye akaunti yako ya simu. Then sehemu ya pili ni weekly challenge. Hii kwa agent, yani kwa mfano ukiwa agent na ukawa unafanya kazi vizuri, yani unaitangaza vizuri BITABUY, basi kampuni inakuwa inakulipa kwa sababu utakuwa unaonekana kwenye challenge hapo kila wiki upo, kila wiki upo. Then sehemu ya tatu ni welcome bonus. Ile welcome bonus ukitaka kuichukua uingize kwenye simu yako, basi unakuja kuichukulia hii sehemu ya welcome bonus. Ya, ni muhimu sana. Na sehemu nyingine ni my team, yani watu ambao umewaalika wewe. Sometimes unaalika watu, umewaalika wewe wanakaa hapo. Lakini kuna hiki kipengele kinaitwa earnings, yani hapa ndivyo ambavyo zile kazi zote tunazofanya za kupata pesa zinakaa hapa. Invite a friend, utapata pesa kwa kualika marafiki. Karibu video ambayo unaitazama, hii video unayoitazama hapa ni karibu video. Baada ya kumaliza utalipwa. Then YouTube videos, then ads clicking, yani question, then WhatsApp upload. Hizi zote ni njia ambazo zitakusaidia wewe uweze kupata pesa nyingi sana sana sana. Nitakuonyesha mfano, kwa mfano hapa kwenye TikTok video uone jinsi video zilivyo na zinavyolipa. Kila utakapokuwa unatazama hii video utalipwa kiwango cha pesa ambacho nadhani kitakusupport kwenye mambo yako na harakati zako. Kumbuka ni lazima uelewe vizuri BITABUY, uelewe vizuri BITABUY. Hapo unaona kuna video ngapi hizo, lakini kiuhalisia kuna kuwaga na video kadhaa, sio nyingi sana, video chache. Hii BITABUY ukifanya vizuri itakusupport sana. Mimi nataka uelewe vizuri, itakufanya uingie katika level nyingine ya maisha. Kwa mfano niende kwenye YouTube video hapa nikuoneshe tu jinsi hizi video zilivyo, uone vile ambavyo zinafanya kazi. Umeona video zinaonekana hapa zipo. Anakuambia tazama video na uweze kulipa kiwango cha pesa. So video ni nzuri na zimekuvutia. So baada ya hapo unaweza kuona then kuna ads, kuna Facebook hapo, video za Facebook unatazama unalipwa. Na unapokuwa unatazama hapo, hakikisha kwamba pesa ambayo unakuwa umeipokea ndio uliyoipokea, na usilazimishe kupokea pesa ambayo haujaipokea. Yaani pesa utakayoipokea ndio uliyoipokea, kwa sababu kuna utaratibu maalum ambao utakuwepo. Kuna masuala ya ratiba, sio kwamba kila siku utaona video zipo, hapana, kunakuwa kuna ratiba maalum. Then kuna explore features, unaweza kununua internet bundle huku kwa bei rahisi zaidi, kwa mfano GB moja kwa shilingi 1000. Then utajifunza AI, forex, movie utapata, lakini wale wa kubeti pia ndio option yenu, pia mtakuwa mnapata betting tips hapa. So baada ya kuweza kujua kila kitu hapa jinsi kilivyo, basi utatakiwa ujue kwamba njia kuu itakayokusaidia upate pesa nyingi sana, nyingi sana. Hizi zile njia zote zitakufanya upate pesa, lakini njia nyingi ya kupata pesa sana ni hii invite a friend. Pindi utakapokuwa kama wakala na ukaweza kualika marafiki wengi zaidi, basi utakuwa unalipwa pesa nyingi sana. Kwa mfano ukialika mtu mmoja unalipwa 7,000, Watu wawili 14,000, watatu 21,000. Kwa nini nashindwa kupata hata watu 10 rafiki yangu? Easy, kwa sababu si ngumu pia, tutaelekezana, tutafundishana. Hii Bitabuy ipo kwa ajili ya kukomboa kiuchumi. Kuna hii sehemu ya invite a friend, ndio sehemu ambayo utakuwa unatumia kupata marafiki. Kwa hiyo utakuja hapa, utaangalia hiyo link yako hapo mwishoni na username yako, utagusa hiyo alama ya WhatsApp na kuja kuituma kwa WhatsApp kwa kumtumia yule mtu, au utatuma kwenye inbox yangu hapa ili nikutengenezee link iliyokamilika zaidi. Au kama unajua zaidi utagusa hapo sehemu ambayo imeandikwa, hiyo sehemu ya mbele yake kidogo imeandikwa copy, utagusa copy then utakuja kwenye WhatsApp utapaste. Baada ya hapo nadhani umenielewa vizuri jinsi ya kuweza kuitumia akaunti yako ya Bitabuy Market. By the way, hii ni jukwaa ambalo ni pana sana ambalo itakusaidia pia kuweza kufanya biashara, kuuza bidhaa zako na huduma kadha wa kadha. So baada ya hapo naamini umenielewa kabisa. Kama utakuwa na changamoto utaniambia, lakini nitakuadi kwenye group la WhatsApp kuweza kupata maelekezo zaidi, lakini kama utakuwa na maswali zaidi nitakuelekeza.